Vikao hivyo vya leo vitatoa dira halisi kuhusu mkutano huo ambao pamoja na mambo mengine utaidhinisha marekebisho ya katiba ya chama hicho. George Njogopa na taarifa zaidi.
Marekebisho yanayotupiwa macho ni yale yaliyofanywa wakati wa uongozi wa hayati Rais John Magufuli. Mnamo mwaka 1917 aliondoa makatibu wakuu wa mikoa kuingia katika vikao vya halmashauri kuu kwa kile kilichoelezwa kupunguza gharama. Pia kuna mambo mengine kadhaa yanayolengwa katika marekebisho hayo. Chama hiki tawala kimekuwa na desturi ya kujitathmini kila baada ya uchaguzi mkuu, na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema mabadiliko hayo ya katiba ni sehemu ya mkakati wa chama hicho kujaribu kuzikabili changamoto za wakati huu. Katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Shaka Hamdu Shaka anasema mabadiliko hayo ya katiba yataiwezesha CCM kwenda na kasi ya wakati huu.
Kwa mujibu wa katiba ya CCM, mamlaka ya kupitisha na kurekebisha katiba ya Chama cha Mapinduzi yapo mikononi kwa mkutano mkuu wa taifa wa CCM chini ya ibara ya 99 kifungu kidogo cha 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la mwaka 1977.
Marekebisho hayo yanakuja wakati kukiwa na matumaini mapya kuhusu hali ya kisiasa ya nchi, ambako inaaminika kwamba huenda marufuku ya vyama vya siasa kuendesha shughuli zao za kisiasa pamoja na mikutano ya hadhara ikaondolewa. Je, kwa mabadiliko haya CCM bado itaendelea kuwa na ushawishi ndani ya wapiga kura wake na hata wale wasiopenda kuegemea upande wote wa kisiasa? Erick Bernard ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Sasa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kukabidhiwa uwenyekiti wa CCM mwaka jana Aprili, aliwaambia mbele ya mkutano mkuu kwamba tunataka tubadilishe, turudi kwenye misingi ile yenyewe ya chama chetu CCM, ambayo sasa imelenga kufanya mabadiliko yake ili iendane na siasa za kiharakati za kidunia namna zinavyoenda, kurudisha ushawishi wake kwa wananchi kwenye makundi ya kijamii ya vijana, wanawake na wazee, lakini kurudisha siasa za hoja. CCM sasa inafanya mabadiliko ili watu waanze kunangana na kupangana majukwaani. Lazima ufanye mabadiliko, upate viongozi ambao wataweza kwenda kujibu hoja majukwaani, viongozi ambao wataenda kuisimamia serikali vizuri ili itekeleze ilani.
Kukamilika kwa marekebisho ya katiba ya chama hichi kunafungua njia kuanza mchaka mchaka wa uchaguzi wa ndani ya chama ambao utaanza kesho kutwa Jumamosi na kuendelea hadi Disemba kutakapofanyika uchaguzi mkuu wa chama.